Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kuelekea msimu ujao ambao utaanza rasmi tarehe 15 mwezi wa 8, kuna vitu vingi nimejaribu kuvifuatilia na nimeviona. Cha kwanza kabisa nimeifuatilia kambi ya Simba wakiwa huko nchini Uturuki, wakiwa katika mji wa Ankara. Pia nimefuatilia pre-season ya Azam wakiwa Tunisia. Pia nimejaribu kufuatilia kudodosa kwa uchache pre-season ya Yanga akiwa Avic Town Kigamboni. Kwa ufupi, so far nachokiona mimi, timu zote zimefanya usajili mzuri, usajili wa kutisha. Hapo nikimwongelea Simba, Yanga na Azam, lakini sio kuishi hapo tu. Tumeona Namungo, tumeona Singida United, Singida Fountain Gate, na tumeona timu zote zimejitahidi kujipanua na kufikia kile kitu ambacho wanatarajia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kabisa msimu ujao utakuwa ni msimu wenye ushindani tofauti na msimu uliopita, hasa ukizingatia huwezi kubeza kwamba Simba ameenda Uturuki au Azam kaenda Tunisia au Yanga kabaki Tanzania, basi kwamba Yanga ndio itaperform very poor. Hapana. Nikijaribu kukumbuka msimu uliopita Simba walifanya pre-season, I mean Morocco. Bad enough Yanga kabaki hapa hapa Tanzania. Lakini mwisho wa siku tumeona kabisa kikosi kilichoweza kuonyesha changamoto na kikafanya vizuri kilikuwa ni Yanga. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitegemei sana kwamba timu ambayo imeenda nje au timu ambayo imebaki Tanzania ipi itafanya vizuri. Hapana. Ila tu inategemea na program ya technical bench za timu zote ambapo kitu gani kitafanyika mpaka kitakapo deliver katika timu. Ya simple.
Hivi ushaishuhudia nchi za Ulaya wanafanya mazoezi ya kushangilia goli?
Hapana, sijawahi.
Kweli?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Kile kilichotokea kwa Young Africans Sports Club pale Avic Town unakionaje design kama wanacheza style ambayo kidogo ilizua utata?
Siwezi kubeza sana. Nimejaribu kufuatilia mara kwa mara, ni utaratibu ambao Yanga wamejaribu kuonyesha katika program zao. Huenda wanafanya mazoezi magumu, huenda wanafanya mazoezi mengi sana, lakini finally baada ya kumaliza sasa muda ambao watu wachezaji wanaenda kurelax, wanaenda kutulia for having a rest kwa muda fulani, ni muda ambao wa kuonyesha jokes. Ile pale inaleta composure katika team kwamba pamoja na kwamba tumefanya mazoezi magumu, pamoja na kwamba tumeshazunguka uwanja vya kutosha, pamoja tumeshafanya kila kitu, sasa ni muda wa kuleta upamoja. Kwa hiyo unaweza kuona kwa upande fulani au wanacheza cheza vipi, mbona hawapo serious? Lakini hapana, nimejaribu kufuatilia, ni desturi ya Wakongo. Nimejaribu kuangalia wakati Tuisila Kisinda anakaribishwa Yanga, Juma Shabani anakaribishwa Yanga, same to Jesus Moloko na wengine Wakongo wengi tu, hata Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo wana tamaduni zao ambazo wamejiwekea kwamba kucheza kwao kwa hivyo. Kwa hiyo jana nilikuwa napitia pitia nimuona ile clip ambayo alikuwa ameinama chini Jesus Moloko pamoja na Yao Yao yule mchezaji kutoka Ivory Coast, ASEC Mimosas. Kwa hiyo siwezi kubeza sana, ila ni taratibu zao ambazo wamejiwekea tu kucheza, ni part of having fun tu. Ndio.
Yanga imeonekana wana shida sehemu fulani hivi kwa sababu wanamwachia mchezaji kwa yani mpaka watikiswe kidogo. Kwa upande wako unadhani Yanga wana makosa ama ni sahihi wao kumshikilia mchezaji mpaka dakika ya mwisho?
Aha, kwa upande wangu naviona, naona hapo swali limelenga moja kwa moja labda kutokana na watu wa kadhaa. Naweza nikamwongelea Yannick Bangala Litombo, naweza nikamwongelea Juma Shaban Soda ya Bemba, naweza nikamwongelea Fiston Kalala Mayele. Kwa upande wa Fiston Kalala Mayele mpaka leo hii tunavyoongea naye sijaona thank you yoyote ya kumwish Fiston Kalala Mayele, japokuwa kuna tetesi kwamba atakuwa amesainiwa Pyramids FC ya nchini Misri. Kwa hiyo labda kuna process au kuna taratibu zinajaribu kukamilishwa very soon, naona kutatolewa thank you ya Fiston Kalala Mayele, hasa ukizingatia siku ya jana usiku Yanga wamefanikiwa kumsaini mchezaji kutoka mfungaji bora namba 2 kutoka nchi ya Ghana. Kwa upande wa Yannick Bangala Litombo pamoja na Juma Shaban, imetokea swala la discipline. Imekuwa ni kawaida sana ya Wakongo wengi kuonyesha swala la disciplinary issue. Wamekuwa wengi ni watovu wa nidhamu, wakitaka kuanzisha, wakishinikiza migomo ya chini chini, wakionyesha vitu vingine ambavyo uongozi wa Yanga huenda haukuwa tayari. Kwa hiyo tumejaribu kuona Yannick Bangala jana rasmi akisaini Azam, watoto wakiuliza imekuwaje MVP soon as, yani imetokea soon tu ambaye mtu alikuwa katika kiwango chake kizuri, lakini ghafla tunaambiwa anaachwa na Yanga. Kwa hiyo mpira tu sio kipaji, wala mpira tu sio kuonyesha kile kitu ambacho mtu anadeliver uwanjani, ila mpira ni zaidi ya nidhamu. Tunamwangalia mtu kama Bernard Morrison amepewa thank you, japo kuna tetesi akaenda Singida Fountain Gate. Sio kwamba hajui mpira, sio kwamba haisaidii timu, lakini ana masiala mengi plus swala la discipline. Kwa hiyo mpira, kipaji pasipo discipline, sehemu yoyote ile, work done is equal to zero. Same applies kwa Juma Shaban na wengine wengi tu.
Kwa hiyo nataka uthibitishe kwamba Juma Shabani pamoja na Bangala Walikuwa hawana nidhamu kwenye klabu ya Yanga.
Kabisa kabisa, ni swala ambalo saizi tu wamekuja kuconfirm kwa kuaga, lakini nimeanza kuzisikia tetesi tu tangu msimu uliopita kwamba katika kambi ya Yanga Juma, hasa hasa wachezaji wa Kongo, sio wote, lakini baadhi yao wanakuwa nidhamu yao inakuwa high support sana, sio supportive katika timu.
Kuna tetesi ambazo zilikuwa zinadai kwamba hawajalipwa marupurupu yao, hawajalipwa mishahara takriban ya miezi 3, ndio maana walikuwa kama wanaanzisha migomo fulani.
Kwa upande wangu, kwa ufuatiliaji wangu, according to my sources, sijaona sana swala la klabu kama ya Yanga ishindwe kuwalipa mtu kama Yannick Bangala Litombo, mtu kama Juma Shaban Soda ya Bemba. Nikisema nini? Kwamba timu ile ni kubwa. Yanga tunavyoongelea Young Africa ni taasisi kubwa. Huwezi kusema tu isiwalipe wachezaji wote, iwalipe wachezaji wote for exception ya wachezaji wawili tu. At from nowhere wa Yanga kuanzia leo hatutakulipa Yannick Bangala. Kuanzia leo hatutakulipa Juma Shaban, hapana. Ukijaribu kufuatilia katika mechi 5 10 za mwisho hivi au kuanzia hata katikati ya msimu, wengi watu tunamheshimu sana Nasreddine Nabi. Nabi ni kocha mwenye falsafa nzuri, Nabi ni kocha mwenye misimamo yake katika kazi yake. Watu wengi walikuwa wanahoji in spite of Juma Shabani mchezaji mzuri ambaye anaweza akaoverlap akamwaga cross za kutosha, kwa nini kocha anaforce sana Dickson Job akae pembeni? Kwa hiyo unakuta ni swala ambalo lilikuwa limeshaanza kutafutiwa mbadala mdogo mdogo. Juma Shabani anaonyesha vitu ambavyo havimridhishi kocha. Ukiangalia swala la terms of delivery of performance, hata pia discipline issue. Kwa hiyo ukaona kabisa Dickson Job anaanza kupelekwa pembeni. Ukaona pale kwenye replacement ya Yannick Bangala watu wanamuona Ibrahim Bacca anatolewa JKU anakuja kusaini Yanga, ana fit kwenye mfumo. Watu wakaanza kuuliza inakuwaje nafasi ya Yannick Bangala, inakuwaje nafasi ya Juma Shabani? Lakini all in all finally tumeona Yanga wameweza kufanya maamuzi ambayo kwa nafasi yao na benchi la ufundi limeona ni vema. Mbali mbali zaidi tumeona Yannick Bangala replacement yake ikafanywa na Gift Fred kutoka Sports Villa ya Uganda. Pia tumeona hata Juma Shabani namba yake ikipewa na Yao Yao Attohoula kutoka kikosi cha ASEC Mimosas nchini Ivory Coast.
Turejee hapa kwenye malipo hapa. Wakati msimu unaisha, ligi inamalizika, ligi kuu ya wanawake Tanzania. Wachezaji wengi wa kigeni ambao wanachezea Yanga Princess walionyeshwa kukerwa na viongozi wao kuwatanguliza, kuwakatia tiketi za kwenda nchini kwao ikiwa bado hawajawalipa malipo yao. Wengine walikuwa wanadai mishahara, wengine walikuwa wanadai zile sign fees. Unalizungumziaje hili tuki coordinate, yani tukiunganisha point kutoka kwenye Yanga na tukija kwenye Yanga Princess kwenye swala la malipo?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema some kind of drama au kuna baadhi ya misunderstanding zinaweza zikatokea kati ya mchezaji na uongozi, lakini so far ni swala la uongozi zaidi. Siwezi kuongelea ni kitu gani, japokuwa nilipata kupata access ya kupitia hivyo kwenye social medias, baadhi ya wachezaji wakishinikizwa kusema kwamba viongozi mnatucheleweshea bonuses, mnatucheleweshea malupulupu, mnatuambia tucheze mechi fulani, mnatuambia kabla sijasaini mkataba fulani tutapata signing fees kiasi fulani, lakini tunaenda out of contract. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ni kweli uongozi wa Yanga upo hivyo, mimi kama nipo hapa kwenye media siku hii ya leo, naomba watu wa Yanga wakae chini wafikirie kwamba hao wachezaji wa kike Yanga Princess, ile ni ajira yao. Ukiwaambia wale waanze kudelay katika malipo yao, ukiwaambia wale wasifanye kile tu ambacho, maana mpira ni ajira kwao. Mpira watu wapo Yanga Princess, lakini wana wazazi wao mikoani, wana wazazi wao huko outside abroad countries, wanategemea, wana familia zinazowategemea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kama kweli hicho kitu kipo, basi uongozi wa Yanga una swala la kukaa chini na kutafakari kwa mara ya pili, kujua kwa maslahi mapana ya kikosi chao.
Turejee hapa kwenye swala la Yannick Bangala pamoja na Juma Shabani. Inasemekana namba 6 ambayo Young Africans Sports Club waliitegemea ije alikuwa ni Ngoma, Fabrice Ngoma. Lakini Fabrice Ngoma inaonekana alifanya mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao ni wa Kongo pale Young Africans Sports Club. Wao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimdedicate yeye kwenda kuichezea Simba Sports Club na aachane na Yanga. Walidai kwamba Yanga kidogo kwenye masuala la malipo ni kama kuna mambo hayapo sawa. Kwa upande wako una hii tetesi unaweza uka explain vipi?
Kwa upande wangu mimi kikubwa nachokiona kabisa, about ilikuwa kama ni May au April, nakumbuka kabisa kuna viongozi wa Yanga wengi walijitokeza wakasema kabisa kwamba usajili tutakaofanya msimu ujao utatikisa. Sasa ukizingatia katika eneo la kiungo kuna baadhi ya sources, sasa nikiangalia nikirefer back katika posti za Mickey Junior waliposti kabisa wakasema ni done deal ya Fabrice Ngoma to Dar es Salaam Young African from El Hilal Omdurman. Sasa na mimi nikaamini hivyo kwamba Al Hilal wameweza kumruhusu mchezaji wao Fabrice Ngoma kwenda Yanga. Lakini ghafla bin vu na kuja kuona game imechange angani. Ghafla uongozi wa Simba umeweza kumsaini. Ikatokea vurugu mai hapa tu asubuhi, mara mtu ameenda airport, mara uongozi umempola umefanya nini. Lakini baada ya kukaa chini na utafiti wangu nimegundua kwamba Simba iliwapiga bao Yanga. Kwa maana ipi? Yanga kabidi baadaye wajitetee waseme kwamba oh, ni mchezaji ambaye yupo injury prone, matatizo binafsi, anapata injury mara kwa mara. Ukiwaambia labda tutoe history fupi, Fabrice Ngoma ameshaikaza.